Kama umeshakwisha kusubscribe ni kuambie endelea kuwepo sehemu salama, continue to be there, kwa sababu ni sehemu yako salama na sehemu tulivu kwa ajili yako. Niseme kama bado basi chukua time yako za kufanya hivyo. Mimi naitwa Kevin Novati na kukaribisha kupitia Relisha Online TV. Imekuwa ni kawaida yangu kukuletea hizi taarifa moja kwa moja popote pale pia ambako unaweza kusikilizia mchongo and then ukapata stori zote ambazo zinachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Tuweze tudondoke Jangwani. Of course, hali ya mambo ndani ya Yanga sasa si shwari tena, kwani muda wowote kuanzia leo kipa nambari 1 wa timu hiyo Beno Kakolanya anaweza kuvunja mkataba, lakini yeye pamoja na Kelvin Yondani wameshafungiwa. Hali hiyo inatokana na uongozi wa Yanga kushindwa kufikia mwafaka na kipa huyo juu ya madai yake, ikiwa ni pamoja na malipo ya mshahara wake wa miezi 4. Ikumbukwe kuwa hivi karibuni Kakolanya pamoja na nahodha wa Yanga Kevin Patrick Yondani waligoma kujiunga na timu hiyo kwa ajili ya mechi ya kanda ya Ziwa dhidi ya Mwadui Football Club na Kagera Sukari. Lakini pia baada ya timu kurudi Dar es Salaam, bado wachezaji hao wameendelea kuwa nje ya kikosi hicho wakitaka kupewa stahiki zao wanazodai. Meneja wa Kakolanya Selemani Harub alisema kuwa mpaka kufikia jana kipa huyo na uongozi wa Yanga walikuwa bado hawajafikia mwafaka juu ya jambo hilo kutokana na uongozi kutoonyesha ushirikiano. Ananukuliwa akisema, tumekuwa tukiwafuatilia viongozi wa Yanga na hasa katibu mkuu ili kuzungumzia swala hili, lakini wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano. Kwa hiyo kesho, yani kwa maana kwamba leo ndio mwisho, baada ya hapo tutajua nini cha kufanya, alisema Harub. Alipoulizwa Kakolanya kuhusiana na hilo, alisema katika hili siwezi kusema lolote, ila meneja wangu ndiye anayejua kuwa wamefikia wapi uongozi na uongozi wangu, ila ni ukweli kuna mambo ambayo ndiyo yanasababisha nisiwe na timu mpaka sasa. Katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya alitafutwa jana, alikuwa katika kupitia simu, alipigiwa mara kwa mara, huku meneja wa Yanga Naridi Harub asisitiza kuwa anachofahamu Beno bado ni mchezaji wa Yanga. Katika hatua nyingine, kocha Mwinyi Zahera amefungia mechi 2 Yondani na Kakolanya kutokana na kudaiwa kugomea kuichezea timu hiyo wakidai fedha za mshahara. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimetuambia kuwa Jumatatu kwamba Zahera hana mpango kabisa kuwatumia wachezaji hao katika mechi dhidi ya Tanzania Prison. Yani kwa maana kwamba leo kama ambavyo umeweza kutazama pia ni kwamba sambamba na mchezaji anayekuja dhidi ya Biashara United, yeye kaona kwamba bora aendelee na wachezaji wachache ambao watakuwa na moyo wakitumikia timu tofauti na wale ambao wanagoma, kilisema chanzo hicho. Hii ni moja kati ya taarifa inaonyesha kwamba Young Dar es Salaam Africans kuna mgogoro wa chini kwa chini wachezaji na uongozi, lakini baadhi pia wachezaji ambao wamekuwa waonekani katika kikosi. Hii imekuwa ni kasumba ya timu zetu za ligi kuu Vodacom Tanzania bara, isiyo ni Simba, timu karibia zote, Azam ambayo ndio pekee imeonekana kwamba walau hakuna figisu figisu, lakini timu hizi zote figisu figisu, penyeza penyeza hapa na pale, mchezaji kutolipwa mshahara, kugomea mechi. Sasa hata kinachotokea ni kwamba ukitazama professional ya football hakuna mchezaji yeyote ambaye ni professional player ambaye ana uwezo wa kuwa na saikolojia ya uwanjani kama mfukoni akiingia kitu. Kwa hiyo Yanga, mimi ni washauri Yanga pamoja na uongozi mzima, hili ni jambo la kulitazama hasa huku tunakoelekea, kwa maana ya kwamba hauwezi kuwa na kikosi kinachokuwa stable, kwa sababu wanapotoka ni Yondani, Beno, baadaye watatoka wengine, kwa maana kwamba si wao tu ambao hawajalipwa, kuna wengine labda wamevumilia, basi hao na wenyewe watafikia wakati wa mwisho wa kuvumilia. Niseme kupitia Relisha Online TV mimi nakuletea taarifa hii, niseme sina neno la kutia hapo. Basi wakati mwingine panapo majaliwa na uhai, mimi ni Kevin Novati nitakujuza taarifa nyingine ama mwendelezo wa taarifa hii, labda endapo Yondani ataishia hapo ama Beno ataondoka, mimi nitakujuza, na kama ataondoka basi yapi atafuata kimkataba.